Sabri Zamil Almendhry.
Kuna watu walijipendekeza kwa Mayahudi siku nyingi sana, wakawa ni sababu za kuanguka nchi nyingi sana za Kiislamu. Irani kaangushwa, Iraq, Yaman wakaangusha, Lebanon, Suria wakasimama na Bashar al-Khabith, wakawaua Ahlu Sunna bil malayin. Afu leo yakuta mtu simama na Iran, simama na nani? Simama na nani? Nawaambia mwenye sukari hanwi Coca-Cola wala Fanta, wote hawatufai, kulluhum khubatha. Musisahau hawa hawa ndio sababu ya kuiangusha Afghanistan, wakaungana na maadui hawa hao Yahudi, wakaungana na wao, Afghanistan ikaenda. Na wewe kama ni jirani wa Iran, subiri wakati wowote nchi yako itafanywa vitimbi. Kisha waje watu hapo waje kutuambia kuwa simama na Iran, simama na Iran, na mtu anatukana masahaba, anayewatukana wakeze Mtume wa sallam, wewe the youth wewe. Alafu unaona khurafi mmoja wa makhurafi wana taabu kweli, ati ngome ya mwisho iliyobakia Uislamu ni Iran. Wewe una wazimu. Iran ufikiria nini Uislamu? Autakia nini Uislamu wako wewe? Angeua Yaman zaidi ya watu 800,000, Suria kwa milioni watu wameuawa, Iraq waliomfanyia vitimbi Saddam Hussein mpaka kuuawa ni wao, wakaungana na Mayahudi. Mwasahau sana Ahlus Sunna, mwasahau haraka nyinyi. Kidogo tumkitekerenyo mateka tu. Kidogo utekerenyo kidogo kwisha. Mwasahau kila kitu kwa nyuma, mwasahau kila kitu mliofanyiwa. Ndio nauliza, ama kwa sababu aliuawa si babako na babangu, si ndugu yako na ndugu yangu? Kwani wale Suria si ndugu zetu? Yaman kule si ndugu zetu waliouawa? Wangapi wameuawa kwa mashruu ya Iran hao? Sasa mtu haja kuuliza, sasa mbona wapigana? Na kuambia hivi, wewe wajua kuzacha? Kama watu wazima hapa wakumbuka wakati wa kuzacha na 40 Thieves. Siku moja tumekaa Majengo nje baada ya salati alfajiri, tutoka kuswali alfajiri sisi watoto. Waizi bwana wapita hao, wajiita 40 Thieves wao. Wansoma sana ile Alibaba and the 40 Thieves. Ni gurupu kubwa hilo, wallahi gurupu kubwa la pita. Tumekaa nje ya mlango hivi. Hapo hapo wana jamaa waanza kudungana visu. Lete, mimi ndo nilichukua, lete. Ndio nawaambia siku zote wevi wakati mwingine wageukiana. Sasa Irani mwivi, Myahudi mwivi. Huyu mwivi huyu akawa mjanja kuliko mwivi huyu, waminyana wenyewe kwenyewe, lakini kullu muwahid, wote wevi. Wote wevi hao. Kwani wevi hawakosani? Wevi wakosana, tena wakikosana wabaya, sababu kullu msarag. Washaibia sana nchi za Kiislamu. Na waivi bwana wakianza kuminyana, wefunga mlango kalale. Sasa hawa wenzetu hawa mfano wao nini? Waizi wawili wataka kuingia kwake, mmoja sema ninakuja mimi mbele, mwingine sema mimi, wakaanza kupigana. Yameketi, huyu ndo amfika mbele, njoo uibe. Sio fahamu khma ante. Wallahi alazim ya akhi, ni mambo ya ajabu sana. Sijui tukuite vipi yani, ahmaq wala uitwe jina gani? Sisi tutasema na tutaendelea, Allahumma ahliki adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min baini aydihim salimin. Wauane hao mpaka wachoke, kama vile walivyowaua Ahli Sunna. Wamewaua watu wengi sana. Subhanallah. Kwa hiyo Mayahudi ni watu wa vitimbi miaka yote. Hata akiwa na wewe usijidanganye, ule hayuko na wewe. Nyoka alikuwa rafiki lini jamani? Nyinyi mshaona wale watu wafuga chatu ati nyumbani, my pet, my pet, my pet nyoka. Kisha wasikia this was his last moment. Mshasikia hizo? Kweli? Kumbe yuwa kupigia hesabu tu. Akilala yeye yule nyoka lala ubavuni, kumbe yuwampima nishafika anaweza kummeza huyu ama bado. Yaona nipenda tena rambaramba, akuangalia ashafika kiwango aweza kukumeza, wallahi wakumeza. Wewe umelala yuwa kufinya ambavyo huwezi kumfanyia chochote wewe chatu wewe. Akufinya kisawasawa kisha yakumeza. Ndio mfano wa Mayahudi, nyoka. Usifanye urafiki naye chochote, mwisho wa kwisha atakugeuka, atakumiza. Ndio aliyowapata jamaa kule,